Wenyewe huita muziki wa wanaume ni muziki wa asili na maarufu wa Mchiriku ambao nchini Tanzania unabaki kuteka hisia za kundi kubwa la vijana licha ya wengine kutazama kwa jicho na fikra tofauti.
Huu mziki ni mkubwa kuliko mziki wowote Tanzania. Nikimaanisha kwamba huu mziki tunafanya mziki wa asili, unateka hisia za Watanzania, una ujumbe ambao umejitosheleza. Kila kinachoimbwa kwenye Mchiriku ni kitu kiko rili.
Hupigwa mitaani kama burudani isiyo na kiingilio. Mashabiki hujimwayamwaya kwa staili na mitindo tofauti ya uchezaji, huku nyimbo zake zikijaa umahiri na mguso wa aina yake.
Unapozungumzia mziki wa Mchiriku, unazungumzia mziki ambao una ujumbe unaogusa maisha ya Mswahili wa kawaida, tofauti na miziki mingine. Mziki wa Mchiriku ni mziki ambao unagusa nyoyo za watu wa hali ya chini kabisa, ambao wanazungumzia maisha yao, tamaduni zao na harakati zao za maisha ya kila siku. Kwa hiyo huu ndio mziki asilia, tofauti na miziki mingine ambayo tunaisikia hivi sasa. Nyingi ni ya kukopi, lakini mziki wa Mchiriku ni mziki ambao umetokana na Waswahili wenyewe.
Mashabiki wengi na wapigaji wa Mchiriku ni vijana wa kiume, ambapo sasa juhudi kubwa zinafanyika kujengea mtazamo mpya kwa jamii ili uzidi kukubalika na kuthaminiwa.
Kipindi hicho mnanda unachezwa bwana, tahadhari ilikuwa ni maeneo ya jirani au walioko jirani.
Hapo sasa hivi wanasema eti oh, mziki huu wanakabana, wanauana, wanafanya nini, hivyo vitu ambavyo havipo.
Tunashukuru kwa sasa vijana wameanza kuelimika, wanaanza kuonyesha nidhamu hata katika uchezaji. Wameanza kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa ili serikali watambue rasmi kwamba bwana, hiki wanachokifanya ni kitu ambacho pia hakina madhara kwa jamii.
Kinanda kipigwacho kwa umahiri, ngoma moja kubwa mbili ndogo, vibao, benchi na chelewa mbili za soda ndiyo ukamilifu wa muziki wa wanaume, na hapo mambo huwa moto.